You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo namshukuru Mungu pia kwa ajili ya kuona siku ya leo. Wengi wametamani kuona siku ya leo lakini hawajaweza. Lakini mimi na wewe hatuna kitu ambacho tumempa Mungu, bali ni kwa neema na rehema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nipe masikio yako kwa dakika chache, kwa ile muda ambao Mungu atanipa niseme nawe, hata kama ni dakika moja, dakika 5. Fungua tu moyo wako, maana haitegemei. Mungu anategemea vile utakavyofungua moyo wako ili apate kuingia kwako. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba ilipandwa mbegu kando ya njia, na kuna zingine zimedondokea kwenye miamba, na kuna zingine zimedondokea kwenye udongo ulio mzuri. Bwana asifiwe. Sasa inategemea wewe neno litadondokea katika moyo wa aina gani. Kama umefungua moyo wako, Mungu ataenda kuzungumza nawe. Haleluya. Usiangalie ni nani anayehubiri, ndiyo niangalie, lakini pia nitazame neno la Bwana vile linavyokuja. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu hawezi kusanya nyumba ya Yakobo bure. Lazima kuna mtu ataenda asubuhi ya leo na ushindi. Bwana asifiwe sana. Neno langu la asubuhi ya leo, kichwa cha ujumbe ni kwamba nimeipa ujumbe kwamba kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Kuna watu unaweza kuja kanisani ndio, lakini ni mwili tu ndio uko hapa, lakini moyo wako uko sehemu kwingine. Bwana tusaidie. Kuna sehemu unakuja, kuna mtu anakuja anakaa hapa, lakini anawaza kwamba watoto watakula nini. Kuna mwingine anakuja lakini anawaza kwamba kazi itakuwa vipi. Lakini asubuhi ya leo utakapofanya hivyo, neno halipati nafasi kwako. Bwana asifiwe sana. Hilo neno sio lako, lakini utakapoweka kila kitu wazi, Mungu atakuhudumia katika maisha yako. Haleluya. Tamani tu, tamani Mungu akuhudumie. Tamani kufungua moyo wako ili Mungu aweze kusema nao asubuhi ya leo. Tamani kufungua moyo wako ili Mungu atakapokuja uchukue mahitaji yako.
Kuja kwa ibada ya leo.
Nchooki mayian iyieu ena ibada.
Wewe ni mtu wa maana.
Ira iyie oltung'ani letipat oleng.
Mungu amekuchagua kati ya kizazi hiki.
Kitegelua Enkai tiatua ena ishoi nikitii.
Mungu akakupenda katika kizazi hiki.
Nikitonyorra sii Enkai tena kishoi nikitii.
Lakini hataki unafiki.
Kake meyieu Enkai sunkureisho tialo.
Hataki mafarakano na wewe.
Nemeyieu ina paasharoto niata.
Maanisha rafiki wa kweli na Mungu.
Shomo ntodolu enyorrata ajo inyorr Enkai sidai.
Maanisha rafiki wa kweli na uhusiano na Mungu.
Mbalie esipata ajo inyorr Enkai ina ninye eyieu Enkai.
Hivyo ndio Mungu anataka. Tukiwa hivyo tutatembea na Mungu.
Tenikitiu nejia naa ekiriamariyie Enkai sidai.
Tutamtafuta Mungu, tutamkaribia Mungu.
Naa ekipuo aatalu nikinyikaki Enkai oleng.
Asubuhi ya leo tumkaribie Mungu.
Tenaa kenya matinyikaki Enkai.
Tumkaribie Mungu.
Matinyikaki Enkai oleng.
Mtu mbaya na aache njia zake mbaya, amrudie Mungu.
Ore oltung'ani torrono tapala nkoitoi inonok torrok tinyikaki Enkai.
Atembee na Mungu.
Iriamariyie Enkai.
Oh yes. Hiyo ndio Mungu anataka.
Ina eyieu Enkai.
So you need to have a big grace. You need to have a grace. Neema ya Mungu.
Lazima piata empiris sapuk irikoo ibada, igira alikio, igira aiteng'enisho, igira aitau enaibon,
Ukiongoza ibada, ukihubiri, ukifundisha, ukitoa unabii, ukiwa mtume, ukiwa mwalimu, ukiwa mchungaji, neema ya Mungu lazima tuwe nayo.
ira ormaret, ira ormalimui, ira olairrirani, empiris njo pikitum empiris Enkai.
Asante.
Ashe oleng.
Enarikino pilakini olasar ololoitoriani.
Asifiwe. Maana huwa tunapenda kusifu Kikuyu sana, na hakika kasikia uwepo wa Bwana huko mahali hapa ni kwa sababu hamuendi na ukabila, bali mnamtukuza Baba aliye juu mbinguni. Bwana asifiwe. Ninapenda kutia neno la asubuhi nguvu kama vile tulivyonenewa asubuhi, tukaweza kumtafuta Bwana kwa haki na kweli na hata pia kwa mioyo yetu. Bwana asifiwe. Tutakapomtafuta Bwana hakika tutaweza kumpata. Bwana Maana yeye anatusikiza usiku na mchana, maana ni Mungu mwema. Ningependa tu nipitie mistari michache katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Ningeomba tu mkaweza kufungua Wafalme ni wa Pili 2 mstari wake wa 4, tusomewe mpaka hapo 7.
Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani, ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Mstari wa 6. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma.
Ninaomba unipe maneno ya kuzungumza. Ninaomba unifundishe jinsi ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nashukuru Mungu kwa sababu alinipa neno ambalo tutaenda kusoma mchana wa leo. Ni neno ambalo nimelipa kichwa kwamba kuchaguliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kuchaguliwa na Mungu. Kuchaguliwa na Mungu ni nini? Yaani kuchaguliwa kwa Mungu kwa hali gani? Bwana atusaidie sana. Katika kazi ambayo Mungu amekuamini kwayo, hiyo ndiyo kuchaguliwa na Mungu. Pengine kuna huduma ambayo unafanya kanisani, wewe unaona kama hakuna kitu unafanya. Hapo ndipo umechaguliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, Mungu alimdhamini mama sana mpaka akampa kubeba ujauzito. Alimwamini mama zaidi ya baba, akampa abebe ujauzito kwa sababu pengine aliona mama anaweza akastahimili mambo. Labda kina baba ilikuwa labda ingefika mahali wachoke wao warushe mikono juu. Bwana atusaidie sana, maana si rahisi. Mwimbaji akaimba kwamba Mungu alimdhamini mama. Bwana asifiwe. Ya kwamba atatunza yule mtoto mpaka siku ile atakapozaliwa. Bwana asifiwe. Sio hilo ndio neno langu mchana wa leo, hapana. Lakini ni kuchaguliwa, na ujaribu kukuonyesha jinsi unavyochaguliwa. Ukichaguliwa kwa jambo fulani katika kanisa, labda uchaguliwe kazini kwako, hiyo ni kibali, na hiyo ndio kuchaguliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo tutaenda kujifunza tutakapoendelea. Neno letu linatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza na kuteremka. Ni neno ambalo tunalisomaga kila siku labda, lakini leo nimekuja kwa ufunuo mwingine. Bwana asifiwe. Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza. Biblia ikasema kwamba Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Mstari wa pili. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Mstari wa 4. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana Usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Mstari wa 8. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu? Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. 12. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuonyesha historia ya vile Mungu alimtuma Samueli. Alimwambia Sauli amekataliwa, utamlilia Sauli mpaka lini? Ikiwa mimi nimemkataa asiwaongoze wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Kumbe kuna mahali inafika watu wa Mungu, Mungu anakukataa. Pengine kuna mahali huduma ukifanya unaona imekwama. Labda ulikuwa unahubiri sana, labda ulikuwa mwimbaji sana. Ni nini kimesababisha upako usimame? Ni nini inasababisha usimame mahali huko? Bwana atusaidie sana. Biblia inasema kwamba Mungu alishamkataa Sauli. Kwa hivyo kumbe alikuwa anajilazimisha tu. Kuna mahali ilifika Mungu alimkataa. Na ndipo akamwambia Samueli, nataka ukamchague mfalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Samueli alitumwa kwa wana wa Yese. Lakini ilifika alipofika Samueli. Bwana asifiwe. Katika kuchaguliwa na Mungu kuna mambo ambayo yanatokeaga katika safari. Jambo la kwanza ni kukataliwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kukataliwa. Unakataliwaje ama unakataliwa na nani? Bwana asifiwe. Samueli mwenyewe aliweka tashwishi kwanza. Alipoambiwa nenda ukamchague kijana wa Yese. Bwana atusaidie sana. Alisema nitaendaje? Bwana asifiwe. Hiyo kwanza ni kikwazo ndio asiende, maana kuchaguliwa kuna kukataliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Mungu alimwambia hapana, nenda useme unaenda kutoa dhabihu. Bwana atusaidie sana. Alipopata nguvu akaenda. Bwana asifiwe. Kuna stages katika kuchaguliwa na Mungu. Bwana atusaidie sana. Kuna viwango, stages ni viwango. Kuna mahali ambapo utafika labda ukataliwe mara ya kwanza, lakini Mungu kwa sababu amekuchagua lazima atengeneze hiyo njia inyooke. Daudi alionekana ni kijana mdogo. Hata wakati unaendelea kusoma hiyo historia yote mpaka mahali Wanaisraeli walipokuwa wanapigana na Goliath, Bwana asifiwe. Alijaribu kwenda kwa ndugu zake, kujaribu tu kuenda kuona nini wanafanya. Bwana asifiwe. Walimpigia kelele wakamwambia rudi nyumbani. Kwa nini? Anakataliwa maana ni mchaguliwa wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini baadaye Mungu alikuja kujidhihirisha na Daudi akapata kibali. Bwana asifiwe. Pointi ya pili inasema kwamba God raises the weak to shame the so-called strong. Bwana asifiwe. Mungu anainua wale wadhaifu ili awaaibishe wale dunia inaona kwamba ndio wenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tumelala. Bwana asifiwe. Biblia inasema, pointi yangu inasema kwamba Mungu anachagua wale ambao dunia inaona hawawezi. Bwana asifiwe. Wale ambao hawana chochote, wale ambao hawaonekani na watu, kumbe hao ndio Mungu anawachagua. Mimi mnibadilishie hiyo. Bwana asifiwe. Sitanung'unika wala sitalalamika tena. Bwana Yesu asifiwe. Hata iwe nini, nitasimama maana Mungu ndiye amenichagulia hapo. Bwana asifiwe. Na watu wa Mungu, Hapana. Bwana asifiwe. Anatumia watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananena na watumishi wake, anawaambia huyu mwekeni hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unakataa mtu wa Mungu, unakatana na mambo ambayo Mungu ameweka muhuri. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anakupa nguvu na uweza, ndio matakwa yake ama mpango wake uweze kutimia katika maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yule mama anayefanya kazi ya usafi kwa kanisa alipoenda kufungua gari lake, na yule manager kaona gari anayefungua, alisemaje? Ama ni nini ilitendeka? Hapo ndio nataka umalizie.
Amen. Bwana asifiwe.
Because nilikuwa natembea naye tangu ulipotoa huo mfano wakati mwingine,
Amen. Alishangaa maana gari la ule dada lilikuwa ni gari zuri zaidi ya lile lake. Bwana asifiwe sana. Hata alimuuliza, hilo gari ni lako? Bwana asifiwe. Akamwambia ndio.
na unafanya hii.
Bwana asifiwe sana. Na akamuuliza, pamoja na kwamba wewe ni CEO na unaendesha gari kubwa hili, unafanya kazi ya usafi kanisani? Bwana asifiwe sana. Akamwambia ndio, kwa sababu ule dada alijua siri. Amen.
Amen. Thank you. Pigie makofi mwalimu. Mwalimu Lilian Shamazi. Ngo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Umebarikiwa mchana wa leo. Asante, asante, ubarikiwe sana Shamazi mwalimu. Ni vizuri kutambua hivyo kwamba umechaguliwa na Mungu. Huo ndio ujumbe wa mchana wa leo, umechaguliwa na Mungu na amekuchagua ufanye kazi fulani katika nyumba yake na ufalme wake.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.